Mtazamaji wa Durusu Durusu kupitia Sambaza Ufahamu Online TV. Kubwa niko huku maeneo ya bichi, eneo za fukwe za bahari, na jambo kubwa ambalo linaendelea huku bwana ni shughuli za uvuvi, lakini watu wakifanya shughuli zao kuelekea katika eneo za Dago huko katika mishughuliko ya shughuli za uvuvi. Sasa leo nakuletea ile kuziona walau boti zinapokuwa zimekalia kwenye mchanga na watu wakifanya shughuli zao kuweza kuzitoa boti mpaka kuzipeleka kwenye maji. Natumai uta enjoy kupitia Durusu Durusu kwa hiki ambacho nakuletea katika utamaduni hasa wa watu wa pwani.
Hizi ni durusu durusu za historia.
Shughuli inayofanyika hapa
Shughuli inafanyika hapa hapa, anapandisha ile chombo katika mabunda itakayotengenezwa, ifumuliwe, itengenezwe.
na inakuwaje, taratibu zinakuwaje hapa, kwa maana mpaka kufikia inakaa kama vile mpaka ionekane.
Ndio vile hivyo kando anafungwa wewe na mabunda kama vile kajua mabunda atakati kama gogo itabanwa japo maji yakajaa haiwezi kuteremka, alafu ifanywe kazi hiyo.
Utamaduni wa watu wa pwani ukoje?
Kusema kweli utamaduni wetu ni kama kawaida tu katika pwani zingine, hatukuachana chana sana. Utamaduni wetu sisi wa mkoa wa Lindi hasa wa pembe ya pwani ni uvuvi. Hivyo vyote inaweza kupatikana samaki. Kokolo kwa vile mpigwa marufuku hakuna nevu. Labda wanakuiba kuiba tu lakini sio rasmi. Lakini mtando, madema, mshipi.
Kwa maana hiyo samaki wanapatikana eneo gani?
Samaki sitoke nje kuanzia Mwitingi na kwenda nje zaidi.
Na maeneo ya Mchinga huko.
Mchinga, uende Shuka, sehemu za mongo mongo au Lideko kwa jina nyingine. Kule ndo.
Pia usisahau kusubscribe Sambaza Ufahamu Online TV. Tukutane wakati mwingine bwana. Hizi ni durusu durusu za historia. Natumai kuwa umeenjoy katika muktadha wa kutazama utamaduni wa watu wa pwani hasa hapa.
Hizi ni durusu durusu za historia.